Yeah. Oh, G, G, G. Ah. Yeah. Yeah. Ah, ni siku nyingine tena nakuletea viti. Okay. Ah, ni siku nyingine ambayo tunaweza kujifunza vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo vinaweza tukafanya vikatufanya tukawa bora kuliko wote katika maisha haya. Kwanza, kitu cha kwanza, maisha ni kuchagua. Baada ya kuchagua maisha, inabidi uchague jinsi gani unaweza ukaishi. Watu wengi wanashindwa kuishi kwenye maisha yao kwa sababu wanashindwa kuchagua maisha. Kuna kukata tamaa, uwekezaji upo vipi, riski. Riski ina maana kwamba unapoteza hela, unapata hela. Unapoteza hela, unapata hela. Unaweka hela, kuna kupata au kupoteza. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kitu unachoriski unaweza kukimanage katika hasara. Mfano labda mimi nina magunia matatu ya mpunga au ya mahindi. Sasa ngoja niweke store. Sasa kuna mawili, bei kupanda au kutokupanda. Kwa hiyo lazima ujue sehemu gani ambayo utanunua, utanunulia, sehemu gani ambayo utauzia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza kusababisha mambo yakawa mengi. Okay, kitu cha pili na cha tatu na cha nne kwamba maisha yamebadilika sana, inabidi tutambue hicho kitu. Maisha yamebadilika, yani kila kitu ni fursa. Hata mwenyewe unajikuta wewe mwenyewe ni fursa ulivyo kwa demu wako, wewe ni fursa. So demu wako anaona anakupiga mizinga kinoma yani. Yeah, kama hivyo. Yeah. Leo naonyesha jinsi ya kuchana nywele yani. Nywele unachana hivi, sio unachana hivi. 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 Ah. Mchana hivi unaleta picha mbaya yani, mfano labda nimechana hivi pap pap hivi. Haileti picha nzuri hivi. Kwa unachana hivi. Unachana hivi. Hey. Umeona? Yeah, like hivyo. Maisha mepesi na ni magumu kwa kweli. Kipindi hichi wanaume inabidi tujiandae vizuri vizuri kwa sababu maisha ni magumu kinoma. Hichi ndio kipindi ambacho tunachukulia mademu zetu kinoma yani. Yaani maisha ni magumu afu tunachukulia mademu zetu ambao tunawategemea. Sijui what next. Kila mtu anakuwa na ndoto, ndoto kila mtu anazo, lakini kuna ndoto zingine unaweza kujikuta unaota tu afu unashindwa kuamka. Maana ukiamka sio ndoto yako tena ile. Ilikuwa ni ndoto ya ndoto. Umeona? Kwa hivyo ndio maisha yanakwenda. Yeah. Maisha ni magumu kinoma mtaani yani. Mtaani yani hapa ni panya rodi, panya buku, wanavamia, wanateka, wanaua. Da. Bado maisha yenyewe ni magumu. Mishemishe za masaa 24 hatufanyi. Tunajishia huko sio huko Mbagala huko unakuta saa 8, saa 9, saa 10, saa 12 tu ikifika inabidi utulie ndani mwako kwa sababu hiyo mida sio mizuri sana kwa kutembea. Kagiza giza ikianza tu hiyo mida sio mizuri ya kutembea kwa Mbagala. Sometimes pako natamani kwa Mbagala, tatizo unahamia wapi kwenye maisha mepesi zaidi ya Mbagala? Tumeshazoea kuishi Mbagala, sisi ndio watoto wa Mbagala. Ila sio wauni wa Mbagala, mimi sio muuni wa Mbagala. Kwa maisha yanazidi kwenda, maisha ni magumu sana, kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana machaguo yake. Inaumiza sana yani. Inaumiza sana yani. Sometimes unakuwa na mambo mengi ya kufikiria, lakini haupati majibu yani.
Hakuna ajira, mtu umesoma hakuna ajira, uchumi bana, maisha magumu, nyumbani hawakutaki, wanasema umeshafikia umri wa kwenda kujitegemea, kwa sepa. Ukikaa kwa shangazi ndio kila siku utakuwa unaambiwa ndio umepoteza remote, umepoteza betri za remote. Sijui utakuwa umekula sasa. Maana kwa shangazi watoto wengi wanacheza chezea kwenye makochi nini. Washangazi wenyewe wanakuambia wewe tunachafuga makochi. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Kwa hiyo kubwa bana, hapa tunapambana tu, maisha yenyewe ndio haya haya. Ni tuanzishe nini yani ambacho kitakuwa salama sana kwa kwetu sisi? Sisi tuanzishe kitu gani? Eti mwanangu, tuanzishe kitu gani ambacho kitakuwa ni salama sana kwetu, angalau tupate pata 200 za kula nini. Maisha magumu sana yani, sometimes mpaka unakaa unajihisi kama vile umeshakuwa chizi yani. Maisha magumu kinoma yani. Yeah. Yeah. Tupanga mageto, geto humu kuna mswaki, geto humu kuna kila kitu. Kuna ndoo ya kupikia, kuna ndoo, kuna nini, kila kitu. Kodi 25,000 tunashindwa kuimudu. Da, maisha yamebadilika sana. Mwenye nyumba amekuja, maana nimekuja kugongea hapa, nimekuja kumtembelea rafiki yangu, lakini najirekodi hapa, sijui mwenye nyumba atakuwa amekuja, maana niambia babake ameondoka. Mwenyewe ametoka, sijui babake atanikuta hapa. Maana huku Mbagala kumeshaharibika kinoma yani. Shangaa amekuja hapa kaisi labda mimi ni panyarodi yani, au nampeleka kwenye nili. Sio unaona nilivyokaa kiuni kiuni yani. Nimekaa kiuni kiuni sana mpaka mtu anaanza kuhisi labda ni panyarodi. Naanza kuita panyarodi, panyarodi. Wanangu wa mkoani yani, panyarodi ni zinazingua kinoma huku. Tunashindwa kuishi kwa amani yani, kama vile si wanaume. So imagine demu wako anakuambia wewe si mwanaume, nenda. Nenda dukani saa 3 hiyo rafiki yangu. Alafu unajua Mbagala nyumba zenyewe za huku Mbagala mwanangu, vichochoro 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 ndio unakuta barabara na duka. Kwa hapo rafiki yangu hapo kuna mawili, kukutana na panyarodi au usikutana naye. Na ukikutana nao rafiki yangu ndio utajua kama ni mwanaume au si mwanaume. Na sijui utamwambia nini demu wako kama au mtu wako ambaye kwa jina wewe ndio mwanaume wa nyumba au mwanaume wa chumba. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Maisha magumu kinoma yani. Panyarodi wenyewe wametaribia kila kitu yani. Sasa shida nini, wenyewe wanataka nini? Kama pesa siwaingie tu mtaani hata wauze hata mitumba yani. Da. Maisha magumu sana huku mtaani. Hili da hili jiji la da hili silo sana yani, sio sana. Wewe mwanangu umerudi? Umeona? Shida kurekodia kwa watu mwanangu, muda umeisha. Inabidi turudishe yani simu za watu. Turudishe simu za watu, turudishe kila kitu cha watu, maana unajua tena vitu vya kuazima hivi. Nichukue zangu tu video zangu nitembee nayo. Nikaposti Instagram, nikaposti WhatsApp status. Yeah. Maisha yaendelee. Au unaonaje mwanangu? Maisha sio. Maana jamaa ananiambia baba yake anakaribia kufika. Sasa unajua wazee tena wenyewe wakidadaa wana hela sometimes hawaendi kuzurura. Hawaendi kazini, wanashinda tu nyumbani wanacheza bao. Au kijiweni wanacheza tu bao.
Bye. Mwanangu, bye. Yeah. Oh, G, G, G. Ah. Yeah. Yeah. Ah, ni siku nyingine tena nakuletea viti. Okay. Ah, ni siku nyingine ambayo tunaweza kujifunza vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo vinaweza tukafanya vikatufanya tukawa bora kuliko wote katika maisha haya. Kwanza, kitu cha kwanza, maisha ni kuchagua. Baada ya kuchagua maisha, inabidi uchague jinsi gani unaweza ukaishi. Watu wengi wanashindwa kuishi kwenye maisha yao kwa sababu wanashindwa kuchagua maisha. Kuna kukata tamaa, uwekezaji upo vipi, riski. Riski ina maana kwamba unapoteza hela, unapata hela. Unapoteza hela, unapata hela. Unaweka hela, kuna kupata au kupoteza. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kitu unachoriski unaweza kukimanage katika hasara. Mfano labda mimi nina magunia matatu ya mpunga au ya mahindi. Sasa ngoja niweke store. Sasa kuna mawili, bei kupanda au kutokupanda. Kwa hiyo lazima ujue sehemu gani ambayo utanunulia, sehemu gani ambayo utauzia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza kusababisha mambo yakawa mengi. Okay, kitu cha pili na cha tatu na cha nne kwamba maisha yamebadilika sana, inabidi tutambue hicho kitu. Maisha yamebadilika, yani kila kitu ni fursa. Hata mwenyewe unajikuta wewe mwenyewe ni fursa ulipo kwa demu wako, wewe ni fursa. So demu wako anaona anakupiga mizinga kinoma yani. Yeah, kama hivyo. Yeah. Leo naonyesha jinsi ya kuchana nywele yani. Nywele unachana hivi, sio unachana hivi. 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 Ah. Ukichana hivi unaleta picha mbaya yani, kwa sababu nimechana hivi pap pap hivi. Haileti picha nzuri hivi. Kwa unachana hivi. Unachana hivi. Hey. Umeona? Yeah, like hivyo. Maisha mepesi na ni magumu kwa kweli. Kipindi hichi wanaume inabidi tujiandae vizuri vizuri kwa sababu maisha ni magumu kinoma. Hichi ndio kipindi ambacho tunachukulia mademu zetu kinoma yani. Yaani maisha ni magumu afu tunachukulia mademu zetu ambao tunawategemea. Sijui what next. Kila mtu anakuwa na ndoto, ndoto kila mtu anazo, lakini kuna ndoto zingine unaweza kujikuta unaota tu afu unashindwa kuamka. Maana ukiamka sio ndoto yako tena ile. Ilikuwa ni ndoto ya ndoto. Umeona? Kwa hivyo ndio maisha yanakwenda. Yeah. Maisha ni magumu kinoma mtaani yani. Mtaani yani hapa ni panya rodi, panya buku, wanavamia, wanateka, wanaua. Da. Bado maisha na yenyewe ni magumu. Mishemishe za masaa 24 hatufanyi. Tunajishia huko sio huko Mbagala huko unakuta saa 8, saa 9, saa 10, saa 12 tu ikifika. Inabidi utulie ndani mwako kwa sababu hiyo mida sio mizuri sana kwa kutembea. Kagiza giza ikianza tu, hiyo mida sio mizuri ya kutembea kwa Mbagala. Sometimes pako natamani kwa Mbagala, tatizo unahamia wapi kwenye maisha mepesi zaidi ya Mbagala? Tumeshazoea kuishi Mbagala, sisi ndio watoto wa Mbagala. Ila sio wauni wa Mbagala, mimi sio muuni wa Mbagala. Kwa maisha yanazidi kwenda, maisha ni magumu sana, kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana machaguo yake. Inaumiza sana yani. Inaumiza sana yani. Sometimes unakuwa na mambo mengi ya kufikiria, lakini haupati majibu yani.
Hakuna ajira, mtu umesoma hakuna ajira, uchumi bana, maisha magumu, nyumbani hawakutaki, wanasema umeshafikia umri wa kwenda kujitegemea, ko sepa. Ukikaa kwa shangazi ndio kila siku utakuwa unaambiwa ndio umepoteza remote, umepoteza betri za remote. Sijui utakuwa umekula sasa. Maana kwa shangazi watoto wengi huwa wanacheza chezea kwenye makochi nini. Washangazi wenyewe wanakuambia wewe tunachafuga makochi. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Kwa hiyo kubwa bana, hapa tunapambana tu. Maisha yenyewe ndio haya haya. Ni tuanzishe nini yani ambacho kitakuwa salama sana kwa kwetu sisi. Sisi tuanzishe kitu gani? Eti mwanangu, tuanzishe kitu gani ambacho kitakuwa ni salama sana kwetu? Angalau tupate pata 200 za kula nini. Maisha magumu sana yani, sometimes hapo unakaa unajihisi kama vile umeshakuwa chizi yani. Maisha magumu kinoma yani. Yeah. Yeah. Tupanga mageto, geto humu kuna mswaki, geto humu kuna kila kitu. Kuna ndoo ya kupikia, kuna ndoo, kuna nini, kila kitu. Kodi 25,000 tunashindwa kuimudu. Da, maisha yamebadilika sana. Mwenye nyumba amekuja, maana nimekuja kugongea hapa, nimekuja kumtembelea rafiki yangu, lakini najirekodi hapa, sijui mwenye nyumba atakuwa amekuja, maana niambia babake ameondoka. Mwenyewe ametoka, sijui babake atanikuta hapa. Maana huku Mbagala kumeshaharibika kinoma yani. Shangaa amekuja hapa kaisi labda mimi ni panyarodi yani, au nampeleka kwenye nili. Sio unaona nilivyokaa kiuni kiuni yani. Nimekaa kiuni kiuni sana mpaka mtu anaanza kuhisi labda ni panyarodi. Naanza kuita panyarodi, panyarodi. Wanangu wa mkoani yani, panyarodi ni zinazingua kinoma huko. Tunashindwa kuishi kwa amani yani, kama vile si wanaume. So imagine demu wako anakuambia wewe si mwanaume, nenda. Nenda dukani saa 3 hiyo rafiki yangu. Alafu unajua Mbagala nyumba zenyewe za huku Mbagala mwanangu, vichochoro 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 ndio unakuta barabara na duka. Kwa hapo rafiki yangu hapo kuna mawili, kukutana na panyarodi au usikutana nao. Na ukikutana nao rafiki yangu ndio utajua kama ni mwanaume au si mwanaume. Na sijui utamwambia nini demu wako kama au mtu wako ambaye kwa jina wewe ndio mwanaume wa nyumba au mwanaume wa chumba. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Maisha magumu kinoma yani. Panyarodi wenyewe wametaribia kila kitu yani. Sasa shida nini, wenyewe wanataka nini? Kama pesa siwaingie tu mtaani hata wauze hata mitumba yani. Da. Maisha magumu sana huku mtaani. Hili da hili jiji la da hili silo sana yani, sio sana. Wewe mwanangu umerudi? Umeona? Shida kurekodia kwa watu mwanangu, muda umeisha. Inabidi turudishe yani simu za watu. Turudishe simu za watu, turudishe kila kitu cha watu, maana unajua tena vitu vya kuazima hivi. Nichukue zangu tu video zangu nitembee nayo. Nikaposti Instagram, nikaposti WhatsApp status. Yeah. Maisha yaendelee. Au unaonaje mwanangu? Maisha sio. Maana jamaa ananiambia baba yake anakaribia kufika. Sasa unajua wazee tena wenyewe wakidadaa wana hela sometimes hawaendi kuzurura. Hawaendi kazini, wanashinda tu nyumbani wanacheza bao. Au kijiweni wanacheza tu bao.
Bye mwanangu, bye. Yeah. Oh, G, G, G. Ah. Yeah. Yeah. Ah, ni siku nyingine tena nakuletea viti. Okay. Ah, ni siku nyingine ambayo tunaweza kujifunza vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo vinaweza tukafanya vikatufanya tukawa bora kuliko wote katika maisha haya. Kwanza, kitu cha kwanza, maisha ni kuchagua. Baada ya kuchagua maisha, inabidi uchague jinsi gani unaweza ukaishi. Watu wengi wanashindwa kuishi kwenye maisha yao kwa sababu wanashindwa kuchagua maisha. Kuna kukata tamaa, uwekezaji upo vipi, riski. Riski ina maana kwamba unapoteza hela, unapata hela. Unapoteza hela, unapata hela. Unaweka hela, kuna kupata au kupoteza. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kitu unachoriski unaweza kukimanage katika hasara. Mfano labda mimi nina magunia matatu ya mpunga au ya mahindi. Sasa ngoja niweke store. Sasa kuna mawili, bei kupanda au kutokupanda. Kwa hiyo lazima ujue sehemu gani ambayo utanunua, utanunulia, sehemu gani ambayo utauzia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza kusababisha mambo yakawa mengi. Okay, kitu cha pili na cha tatu cha nne kwamba maisha yamebadilika sana, inabidi tutambue hicho kitu. Maisha yamebadilika, ni kila kitu ni fursa. Hata mwenyewe unajikuta wewe mwenyewe ni fursa ulipo kwa demu wako, wewe ni fursa. So demu wako anaona anakupiga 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 mizinga kinoma yani. Yeah, kama hivyo. Yeah. Hiyo inaonyesha jinsi ya kuchana nywele yani. Nywele unachana hivi, sio unachana hivi. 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 Ah. Mchana hivi unaleta picha mbaya yani, mfano labda nimechana hivi pap pap hivi. Haileti picha nzuri hivi. Kwa unachana hivi. Unachana hivi. Hey. Umeona? Yeah, like hivyo. Maisha mepesi na ni magumu kwa kweli. Kipindi hichi wanaume inabidi tujiandae vizuri vizuri kwa sababu maisha ni magumu kinoma. Hichi ndio kipindi ambacho tunachukulia mademu zetu kinoma yani. Yaani maisha ni magumu afu tunachukulia mademu zetu ambao tunawategemea. Sijui what next. Kila mtu anakuwa na ndoto, ndoto kila mtu anazo, lakini kuna ndoto zingine unaweza kujikuta unaota tu afu unashindwa kuamka. Maana ukiamka sio ndoto yako tena ile. Ilikuwa ni ndoto ya ndoto. Umeona eh? Kwa hivyo ndio maisha yanakwenda. Yeah. Maisha ni magumu kinoma mtaani yani. Mtaani yani hapa ni panya rodi, panya buku, wanavamia, wanateka, wanaua. Da. Bado maisha na yenyewe ni magumu. Mishemishe za masaa 24 hatufanyi. Tunajishia huko sio huko Mbagala huko unakuta saa 8, saa 9, saa 10, saa 12 tu ikifika. Inabidi utulie ndani mwako kwa sababu hiyo mida sio mizuri sana kwa kutembea. Kagiza giza ikianza tu, hiyo mida sio mizuri ya kutembea kwa Mbagala. Sometimes pako natamani kwa Mbagala, tatizo unahamia wapi kwenye maisha mepesi zaidi ya Mbagala. Tumeshazoea kuishi Mbagala, sisi ndio watoto wa Mbagala. Ila sio wauni wa Mbagala, mimi sio muuni wa Mbagala. Kwa maisha yanazidi kwenda, maisha ni magumu sana, kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana machaguo yake. Inaumiza sana yani. Inaumiza sana yani. Sometimes unakuwa na mambo mengi ya kufikiria, lakini Haupati majibu yani. Hakuna ajira, mtu umesoma hakuna ajira. Uchumi bana. Maisha magumu. Nyumbani hawakutaki. Wanasema umeshafikia umri wa kwenda kujitegemea kwa sepa. Ukikaa kwa shangazi ndio kila siku utakuwa unaambiwa ndio umepoteza remote, umepoteza betri za remote. Sijui utakuwa umekula sasa. Maana kwa shangazi watoto wengi huwa wanacheza chezea kwenye makochi nini. Washangazi wenyewe wanakuambia wewe tunachafuga makochi. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Kwa hiyo kubwa bwana, hapa tunapambana tu. Maisha yenyewe ndio haya haya. Ni tuanzishe nini yani ambacho kitakuwa salama sana kwa kwetu sisi. Sisi tuanzishe kitu gani? Eti mwanangu, tuanzishe kitu gani ambacho kitakuwa ni salama sana kwetu? Angalau tupate pata 200 za kula nini. Maisha magumu sana yani, sometimes mpaka unakaa unajihisi kama vile umeshakuwa chizi yani. Maisha magumu kinoma yani. Yeah. Yeah. Tupanga mageto, geto humu kuna mswaki, geto humu kuna kila kitu. Kuna ndoo ya kupikia, kuna ndoo, kuna nini, kila kitu. Kodi 25,000 tunashindwa kuimudu. Da, maisha yamebadilika sana. Mwenye nyumba amekuja, maana nimekuja kugongea hapa, nimekuja kumtembelea rafiki yangu, lakini najirekodi hapa, sijui mwenye nyumba atakuwa amekuja, maana niambia babake ameondoka. Mwenyewe ametoka, sijui babake atanikuta hapa. Maana huku Mbagala kumeshaharibika kinoma yani. Shangaa amekuja hapa kaisi labda mimi ni panyarodi yani, au nampeleka kwenye nili. Sio unaona nilivyokaa kiuni kiuni yani. Nimekaa kiuni kiuni sana mpaka mtu anaanza kuhisi labda ni panyarodi. Naanza kuita panyarodi, panyarodi. Wanangu wa mkoani yani, panyarodi ni zinazingua kinoma huku. Tunashindwa kuishi kwa amani yani, kama vile si wanaume. So imagine demu wako anakuambia wewe si mwanaume, nenda. Nenda dukani saa 3 hiyo rafiki yangu. Alafu unajua Mbagala nyumba zenyewe za huku Mbagala mwanangu, vichochoro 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 ndio unakuta barabara na duka. Kwa hapo rafiki yangu hapo kuna mawili, kukutana na panyarodi au usikutana nao. Na ukikutana nao rafiki yangu ndio utajua kama ni mwanaume au si mwanaume. Na sijui utamwambia nini demu wako kama au mtu wako ambaye kwa jina wewe ndio mwanaume wa nyumba au mwanaume wa chumba. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Maisha magumu kinoma yani. Panyarodi wenyewe wametuharibia kila kitu yani. Sasa shida nini, wenyewe wanataka nini? Kama pesa siwaingie tu mtaani hata wauze hata mitumba yani. Da. Maisha magumu sana huku mtaani. Hili da hili jiji la da hili silo sana yani, sio sana. Wewe mwanangu umerudi? Umeona? Shida kurekodia kwa watu mwanangu, muda umeisha. Inabidi turudishe yani simu za watu. Turudishe simu za watu, turudishe kila kitu cha watu, maana unajua tena vitu vya kuazima hivi. Nichukue zangu tu video zangu nitembee nayo. Nikaposti Instagram, nikaposti WhatsApp status. Yeah. Maisha yaendelee. Au unaonaje mwanangu? Maisha sio. Maana jamaa ananiambia baba yake anakaribia kufika. Sasa unajua wazee tena wenyewe wakidadaa wana hela sometimes hawaendi kuzurura. Hawaendi kazini, wanashinda tu nyumbani wanacheza bao. Au kijiweni wanacheza tu bao.
Bye mwanangu, bye. Yeah. Oh, G, G, G. Ah. Yeah. Yeah. Ah, ni siku nyingine tena nakuletea viti. Okay. Ah, ni siku nyingine ambayo tunaweza kujifunza vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo vinaweza tukafanya vikatufanya tukawa bora kuliko wote katika maisha haya. Kwanza, kitu cha kwanza, maisha ni kuchagua. Baada ya kuchagua maisha, inabidi uchague jinsi gani unaweza ukaishi. Watu wengi wanashindwa kuishi kwenye maisha yao kwa sababu wanashindwa kuchagua maisha. Kuna kukata tamaa, uwekezaji upo vipi, riski. Riski ina maana kwamba unapoteza hela, unapata hela. Unapoteza hela, unapata hela. Unaweka hela, kuna kupata au kupoteza. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kitu unachoriski unaweza kukimanage katika hasara. Mfano labda mimi nina magunia matatu ya mpunga au ya mahindi. Sasa ngoja niweke store. Sasa kuna mawili, bei kupanda au kutokupanda. Kwa hiyo lazima ujue sehemu gani ambayo utanunua, utanunulia, sehemu gani ambayo utauzia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza kusababisha mambo yakawa mengi. Okay, kitu cha pili na cha tatu na cha nne kwamba maisha yamebadilika sana, inabidi tutambue hicho kitu. Maisha yamebadilika, ni kila kitu ni fursa. Hata mwenyewe unajikuta wewe mwenyewe ni fursa ulipo kwa demu wako, wewe ni fursa. So demu wako anaona anakupiga mizinga kinoma yani. Yeah, kama hivyo. Yeah. Hiyo inaonyesha jinsi ya kuchana nywele yani. Nywele unachana hivi, sio unachana hivi. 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 Ah. Mchana hivi unaleta picha mbaya yani, mfano labda nimechana hivi pap pap hivi. Haileti picha nzuri hivi. Kwa unachana hivi. Unachana hivi. Hey. Umeona? Yeah, like hivyo. Maisha mepesi na ni magumu kwa kweli. Kipindi hichi wanaume inabidi tujiandae vizuri vizuri kwa sababu maisha ni magumu kinoma. Hichi ndio kipindi ambacho tunachukulia mademu zetu kinoma yani. Yaani maisha ni magumu afu tunachukuliwa na mademu zetu ambao tunawategemea. Sijui what next. Kila mtu anakuwa na ndoto, ndoto kila mtu anazo, lakini kuna ndoto zingine unaweza kujikuta unaota tu afu unashindwa kuamka. Maana ukiamka sio ndoto yako tena ile. Ilikuwa ni ndoto ya ndoto. Umeona eh? Kwa hivyo ndio maisha yanakwenda. Yeah. Maisha ni magumu kinoma mtaani yani. Mtaani yani hapa ni panya rodi, panya buku, wanavamia, wanateka, wanaua. Da. Bado maisha na yenyewe ni magumu. Mishemishe za masaa 24 hatufanyi. Tunajishia huko sio huko Mbagala huko unakuta saa 8, saa 9, saa 10, saa 12 tu ikifika. Inabidi utulie ndani mwako kwa sababu hiyo mida sio mizuri sana kwa kutembea. Kagiza giza ikianza tu, hiyo mida sio mizuri ya kutembea kwa Mbagala. Sometimes pako natamani kwa Mbagala, tatizo unahamia wapi kwenye maisha mepesi zaidi ya Mbagala. Tumeshazoea kuishi Mbagala, sisi ndio watoto wa Mbagala. Ila sio wauni wa Mbagala, mimi sio muuni wa Mbagala. Kwa maisha yanazidi kwenda, maisha ni magumu sana, kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana machaguo yake. Inaumiza sana yani. Inaumiza sana yani. Sometimes unakuwa na mambo mengi ya kufikiria, lakini Haupati majibu yani. Hakuna ajira, mtu umesoma hakuna ajira. Uchumi bana. Maisha magumu. Nyumbani hawakutaki. Wanasema umeshafikia umri wa kwenda kujitegemea kwa sepa. Ukikaa kwa shangazi ndio kila siku utakuwa unaambiwa ndio umepoteza remote, umepoteza betri za remote. Sijui utakuwa umekula sasa. Maana kwa shangazi watoto wengi huwa wanacheza chezea kwenye makochi nini. Washangazi wenyewe wanakuambia wewe tunachafuga makochi. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Kwa hiyo kubwa bwana, hapa tunapambana tu. Maisha yenyewe ndio haya haya. Ni tuanzishe nini yani ambacho kitakuwa salama sana kwa kwetu sisi. Sisi tuanzishe kitu gani? Eti mwanangu, tuanzishe kitu gani ambacho kitakuwa ni salama sana kwetu? Angalau tupate pata 200 za kula nini. Maisha magumu sana yani, sometimes mpaka unakaa unajihisi kama vile umeshakuwa chizi yani. Maisha magumu kinoma yani. Yeah. Yeah. Tupanga mageto, geto humu kuna mswaki, geto humu kuna kila kitu. Kuna ndoo ya kupikia, kuna ndoo, kuna nini, kila kitu. Kodi 25,000 tunashindwa kuimudu. Da, maisha yamebadilika sana. Mwenye nyumba amekuja, maana nimekuja kugongea hapa, nimekuja kumtembelea rafiki yangu, lakini kwenye rekodi hapa sijui mwenye nyumba atakuwa amekuja, maana yeye babake ameondoka. Mwenyewe ametoka, sijui babake atanikuta hapa. Maana huku Mbagala kumeshaharibika kinoma yani. Shangaa amekuja hapa kaisi labda mimi ni panyarodi yani, au nampeleka kwenye nili. Sio unaona nilivyokaa kiuni kiuni yani. Nimekaa kiuni kiuni sana mpaka mtu anaanza kuhisi labda ni panyarodi. Unaanza kuita panyarodi, panyarodi. Wanangu wa mkoani yani, panyarodi ni zinazingua kinoma huku. Tunashindwa kuishi kwa amani yani, kama vile si wanaume. So imagine demu wako anakuambia wewe si mwanaume, nenda. Nenda dukani saa 3 hiyo rafiki yangu. Alafu unajua Mbagala nyumba zenyewe za huku Mbagala mwanangu, vichochoro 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 ndio unakuta barabara na duka. Kwa hapo rafiki yangu hapo kuna mawili, kukutana na panyarodi au usikutana naye. Na ukikutana nao rafiki yangu ndio utajua kama ni mwanaume au si mwanaume. Na sijui utamwambia nini demu wako kama au mtu wako ambaye kwa jina wewe ndio mwanaume wa nyumba au mwanaume wa chumba. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Maisha magumu kinoma yani. Panyarodi wenyewe wametuharibia kila kitu yani. Sasa shida nini, wenyewe wanataka nini? Kama pesa siwaingie tu mtaani hata wauze hata mitumba yani. Da. Maisha magumu sana huku mtaani. Hili da hili jiji la da hili silo sana yani, sio sana. Wewe mwanangu umerudi? Umeona? Shida ya kurekodia kwa watu mwanangu, muda umeisha. Inabidi turudishe yani simu za watu. Turudishe simu za watu, turudishe kila kitu cha watu. Maana unajua tena vitu vya kuazima hivi. Nichukue zangu tu video zangu nitembee nayo. Nikaposti Instagram, nikaposti WhatsApp status. Yeah. Maisha yaendelee. Au unaonaje mwanangu? Maisha sio. Maana jamaa ananiambia baba yake anakaribia kufika. Sasa unajua zetu wenyewe wakidadaa wana hela sometimes hawaendi kuzurura. Hawaendi kazini, wanashinda tu nyumbani wanacheza bao. Au kijiweni wanacheza tu bao.
Bye mwanangu, bye. Yeah. Oh, G, G, G. Ah. Yeah. Yeah. Ah, ni siku nyingine tena nakuletea viti. Okay. Ah, ni siku nyingine ambayo tunaweza kujifunza vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo vinaweza tukafanya vikatufanya tukawa bora kuliko wote katika maisha haya. Kwanza, kitu cha kwanza, maisha ni kuchagua. Baada ya kuchagua maisha, inabidi uchague jinsi gani unaweza ukaishi. Watu wengi wanashindwa kuishi kwenye maisha yao kwa sababu wanashindwa kuchagua maisha. Kuna kukata tamaa, uwekezaji upo vipi, riski. Riski ina maana kwamba unapoteza hela, unapata hela, unapoteza hela, unapata hela, unaweka hela, kuna kupata au kupoteza. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kitu unachoriski unaweza kukimanage katika hasara. Mfano labda mimi nina magunia matatu ya mpunga au ya mahindi. Sasa ngoja niweke store. Sasa kuna mawili, bei kupanda au kutokupanda. Kwa hiyo lazima ujue sehemu gani ambayo utanunua, utanunulia, sehemu gani ambayo utauzia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza kusababisha mambo yakawa mengi. Okay, kitu cha pili na cha tatu na cha nne kwamba maisha yanabadilika sana, inabidi tutambue hicho kitu. Maisha yanabadilika, ni kila kitu ni fursa. Hata mwenyewe unajikuta wewe mwenyewe ni fursa ulivyo kwa demu wako, wewe ni fursa. So demu wako anaona anakupiga mizinga kinoma yani. Yeah, kama hivyo. Yeah. Hiyo inaonyesha jinsi ya kuchana nywele yani. Nywele unachana hivi, sio unachana hivi. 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 Ah. Mchana hivi unaleta picha mbaya yani, mfano labda mimi nimechana hivi pap pap hivi. Haileti picha nzuri hivi. Kwa unachana hivi. Unachana hivi. Hey. Umeona? Yeah, like hivyo. Maisha mepesi na ni magumu kwa kweli. Kipindi hichi wanaume inabidi tujiandae vizuri vizuri kwa sababu maisha ni magumu kinoma. Hichi ndio kipindi ambacho tunachukulia mademu zetu kinoma yani. Yaani maisha ni magumu afu tunachukulia mademu zetu ambao tunawategemea. Sijui what next. Kila mtu anakuwa na ndoto, ndoto kila mtu anazo, lakini kuna ndoto zingine unaweza kujikuta unaota tu afu unashindwa kuamka. Maana ukiamka sio ndoto yako tena ile. Ilikuwa ni ndoto ya ndoto. Umeona eh? Kwa hivyo ndio maisha yanakwenda. Yeah. Maisha ni magumu kinoma mtaani yani. Mtaani yani hapa ni panya rodi, panya buku, wanavamia, wanateka, wanaua. Da. Bado maisha yenyewe ni magumu. Mishemishe za masaa 24 hatufanyi. Tunajishia huko, sio huko Mbagala huko unakuta saa 8, saa 9, saa 10, saa 12 tu ikifika. Inabidi utulie ndani mwako kwa sababu hiyo mida sio mizuri sana kwa kutembea. Kagiza giza ikianza tu, hiyo mida sio mizuri ya kutembea kwa Mbagala. Sometimes pako natamani kwa Mbagala, tatizo unahamia wapi kwenye maisha mepesi zaidi ya Mbagala? Tumeshazoea kuishi Mbagala, sisi ndio watoto wa Mbagala. Ila sio wahuni wa Mbagala, mimi sio muhuni wa Mbagala. Kwa maisha yanazidi kwenda, maisha ni magumu sana, kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana machaguo yake. Inaumiza sana yani. Inaumiza sana yani. Sometimes unakuwa na mambo mengi ya kufikiria, lakini Haupati majibu yani. Hakuna ajira, mtu umesoma hakuna ajira. Uchumi bana. Maisha magumu. Nyumbani hawakutaki. Wanasema umeshafikia umri wa kwenda kujitegemea kwa sepa. Ukikaa kwa shangazi ndio kila siku utakuwa unaambiwa ndio umepoteza remote, umepoteza betri za remote. Sijui utakuwa umekula sasa. Maana kwa shangazi watoto wengi huwa wanacheza chezea kwenye makochi nini. Washangazi wenyewe wanakuambia wewe tunachafuga makochi. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Kwa hiyo kubwa bwana, hapa tunapambana tu. Maisha yenyewe ndio haya haya. Ni tuanzishe nini yani ambacho kitakuwa salama sana kwa kwetu sisi. Sisi tuanzishe kitu gani? Eti wanangu, tuanzishe kitu gani ambacho kitakuwa ni salama sana kwetu? Angalau tupate pata 200 za kula nini. Maisha magumu sana yani, sometimes mpaka unakaa unajihisi kama vile umeshakuwa chizi yani. Maisha magumu kinoma yani. Yeah. Yeah. Tupanga mageto, geto humu kuna mswaki, geto humu kuna kila kitu. Kuna ndoo ya kupikia, kuna ndoo, kuna nini, kila kitu. Kodi 25,000 tunashindwa kuimudu. Da, maisha yamebadilika sana. Mwenye nyumba amekuja, maana nimekuja kugongea hapa, nimekuja kumtembelea rafiki yangu, lakini najirekodi hapa, sijui mwenye nyumba atakuwa amekuja, maana niambia babake ameondoka. Mwenyewe ametoka, sijui babake atanikuta hapa. Maana huku Mbagala kumeshaharibika kinoma yani. Shangaa amekuja hapa kaisi labda mimi ni panyarodi yani, au nampeleka kwenye nili. Sio unaona nilivyokaa kiuni kiuni yani. Nimekaa kiuni kiuni sana mpaka mtu anaanza kuhisi labda ni panyarodi. Unaanza kuita panyarodi, panyarodi. Wanangu wa mkoani yani, panyarodi ni zinazingua kinoma huku. Tunashindwa kuishi kwa amani yani, kama vile si wanaume. So imagine demu wako anakuambia wewe si mwanaume, nenda. Nenda dukani saa 3 hiyo rafiki yangu. Alafu unajua Mbagala nyumba zenyewe za huku Mbagala mwanangu, vichochoro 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 ndio unakuta barabara na duka. Kwa hapo rafiki yangu hapo kuna mawili, kukutana na panyarodi au usikutana nao. Na ukikutana nao rafiki yangu ndio utajua kama ni mwanaume au si mwanaume. Na sijui utamwambia nini demu wako kama au mtu wako ambaye kwa jina wewe ndio mwanaume wa nyumba au mwanaume wa chumba. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Maisha magumu kinoma yani. Panyarodi wenyewe wametaribia kila kitu yani. Sasa shida nini, wenyewe wanataka nini? Kama pesa siwaingie tu mtaani hata wauze hata mitumba yani. Da. Maisha magumu sana huku mtaani. Hili da hili jiji la da hili silo sana yani, sio sana. Wewe mwanangu umerudi? Umeona? Shida ya kurekodia kwa watu mwanangu, muda umeisha. Inabidi turudishe yani simu za watu. Turudishe simu za watu, turudishe kila kitu cha watu, maana unajua tena vitu vya kuazima hivi. Nichukue zangu tu video zangu nitembee nayo. Nikaposti Instagram, nikaposti WhatsApp status. Yeah. Maisha yaendelee. Au unaonaje mwanangu? Maisha sio. Maana jamaa ananiambia baba yake anakaribia kufika. Sasa unajua zetu wenyewe wakidadaa wana hela sometimes hawaendi kuzurura. Hawaendi kazini, wanashinda tu nyumbani wanacheza bao. Au kijiweni wanacheza tu bao.
Mwanangu, bye. Yeah. Oh, G, G, G. Ah. Yeah. Yeah. Ah, ni siku nyingine tena nakuletea viti. Okay. Ah, ni siku nyingine ambayo tunaweza kujifunza vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo vinaweza tukafanya vikatufanya tukawa bora kuliko wote katika maisha haya. Kwanza, kitu cha kwanza, maisha ni kuchagua. Baada ya kuchagua maisha, inabidi uchague jinsi gani unaweza ukaishi. Watu wengi wanashindwa kuishi kwenye maisha yao kwa sababu wanashindwa kuchagua maisha. Kuna kukata tamaa, uwekezaji upo vipi, riski. Riski ina maana kwamba unapoteza hela, unapata hela, unapoteza hela, unapata hela, unaweka hela, kuna kupata au kupoteza. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kitu unachoriski unaweza kukimanage katika hasara. Mfano labda mimi nina magunia matatu ya mpunga au ya mahindi. Sasa ngoja niweke store. Sasa kuna mawili, bei kupanda au kutokupanda. Kwa hiyo lazima ujue sehemu gani ambayo utanunua, utanunulia, sehemu gani ambayo utauzia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza kusababisha mambo yakawa mengi. Okay, kitu cha pili na cha tatu cha nne kwamba maisha yamebadilika sana, inabidi tutambue hicho kitu. Maisha yamebadilika, ni kila kitu ni fursa. Hata mwenyewe unajikuta hapo wewe mwenyewe ni fursa ulivyo kwa demu wako, wewe ni fursa. So demu wako anaona anakupiga mizinga kinoma yani. Yeah, kama hivyo. Yeah. Hiyo inaonyesha jinsi ya kuchana nywele yani. Nywele unachana hivi, sio unachana hivi. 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 Ah. Mchana hivi unaleta picha mbaya yani, mfano labda nimechana hivi pap pap hivi. Haileti picha nzuri hivi. Kwa unachana hivi. Unachana hivi. Hey. Umeona? Yeah, like hivyo. Maisha mepesi na ni magumu kwa kweli. Kipindi hichi wanaume inabidi tujiandae vizuri vizuri kwa sababu maisha ni magumu kinoma. Hichi ndio kipindi ambacho tunachukulia mademu zetu kinoma yani. Yaani maisha ni magumu afu tunachukuliwa na mademu zetu ambao tunawategemea. Sijui what next. Kila mtu anakuwa na ndoto, ndoto kila mtu anazo, lakini kuna ndoto zingine unaweza kujikuta unaota tu afu unashindwa kuamka. Maana ukiamka sio ndoto yako tena ile. Ilikuwa ni ndoto ya ndoto. Umeona eh? Kwa hivyo ndio maisha yanakwenda. Yeah. Maisha ni magumu kinoma mtaani yani. Mtaani yani hapa ni panya rodi, panya buku, wanavamia, wanateka, wanaua. Da. Bado maisha yenyewe ni magumu. Mishemishe za masaa 24 hatufanyi. Tunajishia huko sio huko Mbagala huko unakuta saa 8, saa 9, saa 10, saa 12 tu ikifika inabidi utulie ndani mwako kwa sababu hiyo mida sio mizuri sana kwa kutembea. Kagiza giza ikianza tu, hiyo mida sio mizuri ya kutembea kwa Mbagala. Sometimes pako natamani kwa Mbagala, tatizo unahamia wapi kwenye maisha mepesi zaidi ya Mbagala? Tumeshazoea kuishi Mbagala, sisi ndio watoto wa Mbagala. Ila sio wauni wa Mbagala, mimi sio muuni wa Mbagala. Kwa maisha yanazidi kwenda, maisha ni magumu sana, kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana machaguo yake. Inaumiza sana yani. Inaumiza sana yani. Sometimes unakuwa na mambo mengi ya kufikiria, lakini haupati majibu yani.
Hakuna ajira, mtu umesoma hakuna ajira, uchumi bana, maisha magumu, nyumbani hawakutaki, wanasema umeshafikia umri wa kwenda kujitegemea kwa sepa. Ukikaa kwa shangazi ndio kila siku utakuwa unaambiwa ndio umepoteza remote, umepoteza betri za remote. Sijui utakuwa umekula sasa. Maana kwa shangazi watoto wengi huwa wanacheza chezea kwenye makochi nini. Washangazi wenyewe wanakuambia wewe tunachafuga makochi. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Kwa hiyo kubwa bana, hapa tunapambana tu. Maisha yenyewe ndio haya haya. Ni tuanzishe nini yani ambacho kitakuwa salama sana kwa kwetu sisi. Sisi tuanzishe kitu gani? Eti wanangu, tuanzishe kitu gani ambacho kitakuwa ni salama sana kwetu? Angalau tupate pata 200 za kula nini. Maisha magumu sana yani, sometimes mpaka unakaa unajihisi kama vile umeshakuwa chizi yani. Maisha magumu kinoma yani. Yeah. Yeah. Tupanga mageto, geto humu kuna mswaki, geto humu kuna kila kitu. Kuna ndoo ya kupikia, kuna ndoo, kuna nini, kila kitu. Kodi 25,000 tunashindwa kuimudu. Da, maisha yamebadilika sana. Mwenye nyumba amekuja, maana nimekuja kugongea hapa, nimekuja kumtembelea rafiki yangu, lakini najirekodi hapa, sijui mwenye nyumba atakuwa amekuja, maana niambia babake ameondoka. Mwenyewe ametoka, sijui babake atanikuta hapa. Maana huku Mbagala kumeshaharibika kinoma yani. Shangaa amekuja hapa kaisi labda mimi ni panyarodi yani, au nampeleka kwenye nili. Sio unaona nilivyokaa kiuni kiuni yani. Nimekaa kiuni kiuni sana mpaka mtu anaanza kuhisi labda ni panyarodi. Unaanza kuita panyarodi, panyarodi. Wanangu wa mkoani yani, panyarodi ni zinazingua kinoma huku. Tunashinda kuishi kwa amani yani, kama vile si wanaume. So imagine demu wako anakuambia wewe si mwanaume, nenda. Nenda dukani saa 3 hiyo rafiki yangu. Alafu unajua Mbagala nyumba zenyewe za huku Mbagala mwanangu, vichochoro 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 ndio unakuta barabara na duka. Kwa hapo rafiki yangu hapo kuna mawili, kukutana panyarodi au usikutana nao. Na ukikutana nao rafiki yangu ndio utajua kama ni mwanaume au si mwanaume. Na sijui utamwambia nini demu wako kama au mtu wako ambaye kwa jina wewe ndio mwanaume wa nyumba au mwanaume wa chumba. Umeona? Kwa ndio hivyo yani. Maisha magumu kinoma yani. Panyarodi wenyewe wametuharibia kila kitu yani. Sasa shida nini, wenyewe wanataka nini? Kama pesa siwaingie tu mtaani hata wauze hata mitumba yani. Da. Maisha magumu sana huku mtaani. Hili da hili jiji la da hili silo sana yani, sio sana. Wewe mwanangu umerudi? Umeona? Shida ya kurekodia kwa watu mwanangu, muda umeisha. Inabidi turudishe yani simu za watu. Turudishe simu za watu, turudishe kila kitu cha watu, maana unajua tena vitu vya kuazima hivi. Nichukue zangu tu video zangu nitembee nayo. Nikaposti Instagram, nikaposti WhatsApp status. Yeah. Maisha yaendelee. Au unaonaje mwanangu? Maisha sio. Maana jamaa ananiambia baba yake anakaribia kufika. Sasa unajua zetu wenyewe wakidadaa wana hela sometimes hawaendi kuzurura. Hawaendi kazini, wanashinda tu nyumbani wanacheza bao. Au kijiweni wanacheza tu bao.
Bye mwanangu, bye.